Karibu kwenye chaneli ya Norbypol TV ambayo inakuletea mada mbalimbali zinazohusu elimu, uhamasishaji, burudani na habari za kweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii.
Asante. Mambo matano yasiyoepukika kabla hujafanikiwa. Mambo matano yasiyoepukika kabla hujafanikiwa. Katika safari ya mafanikio kuwa kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi ambavyo utakutana navyo. Kuna vinavyokukatisha tamaa na kuna vingine vitakupa moyo. Lakini leo mengi ambayo naenda kuyaangalia ni yale mambo ambayo watu wengi huwa yanawakatisha tamaa, mwisho siku wanashindwa kuendelea katika safari yao ya mafanikio. Kwa kuna mambo matano ambayo utakutana nayo tu, hauwezi ukapita kwenye safari ya mafanikio bila kukutana nayo. Kwa ni kuombe usikilize video hii mwanzo mpaka mwisho. Inawezekana kuna mambo ambayo unakutana nayo leo hii yanakukatisha tamaa usifike katika mafanikio yako. Kwa hiyo kwa kusikiliza video hii kuna jambo utajifunza na unaweza kuendelea mbele katika safari ya mafanikio. Na jambo la kwanza kabisa ambalo utaweza kukutana nalo katika safari yako ya mafanikio ni kutamani kukata tamaa mapema. Na hii inatokea pale ambapo mtu anakuwa na zile fikra za kwamba mafanikio ni jambo rahisi na huwa ni jambo wanasema la usiku mmoja. Mtu anakuwa anaamini kwamba nikifanya tu kidogo basi napata mafanikio, lakini haipo hivyo. Mafanikio ni mchakato mrefu sana. Ni lazima ujitoe kwa nguvu zako zote, ufanye kazi kwa bidii, uchakalike ili upate mafanikio. Watu wengi ambao wamefanikiwa wamepitia katika changamoto nyingi sana, wamepitia katika mateso mengi sana, mpaka leo hii unakuta wamefanikiwa. Na ukimwambia kuelezea alipopita, anaweza akajaza hata vitabu viwili, anaeleza tu jinsi gani amepita mpaka amefanikiwa. Kwa hiyo mafanikio si jambo rahisi kama unavyofikiria. Ni lazima ujitoe kwa nguvu zote. Sasa watu wengi mara nyingi wanapokutana na changamoto kidogo wanatamani kukata tamaa. Wanaona kwamba sasa hapa naelekea wapi? Naelekea kwenye kushindwa. Naweza nikapoteza pesa zangu kama alikuwa anaanza biashara. Kwa hiyo ni lazima kwanza ujitoe kwa nguvu zako zote. Uamini kwamba mafanikio si jambo rahisi. Ni lazima nitakutana na vikwazo barabarani, nitakutana na vikwazo katika safari yangu. Hii ukishaweka kichwani, maana unaamini hata zile changamoto zinazokuja unaweza ukazikabili. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa utatamani kukata tamaa mapema. Sasa hutakiwi kukata tamaa mapema. Kukata tamaa ni adui mafanikio yako. Kwa hiyo ni lazima ujipe moyo na uamini kwamba naweza kwenda kushinda. Usikate tamaa mapema katika safari yako ya mafanikio. Na jambo la pili, utakatishwa tamaa. Kuna vitu viwili. Kuna kukata tamaa mwenyewe na kuna watu ambao watakukatisha tamaa katika safari yako ya mafanikio. Hakuna watu ambao wanapenda ufanikiwe. Asilimia kubwa sana ya binadamu wanatamani mwingine ashindwe au abaki pale alipokuwepo. Sasa utakutana nao katika safari yako ya mafanikio. Ni lazima uwatambue hawa watu, ni lazima ukae nao makini hawa watu, vinginevyo unaweza usifike kule unapotakiwa kufika. Wanakupa maneno ambayo yanakukatisha tamaa, labda hilo hautaweza kufanikiwa, kuna mtu fulani alifanya akashindwa, wewe ni nani mpaka uweze, haliwezi kulipa. Kuna maneno mengi sana ambayo yanaweza kukwambia ili mradi tu ukate tamaa usifike kule ambapo unatakiwa kufika. Kwa jambo la msingi, usiyasikilize maneno yao. Wewe focus kwenye malengo yako ambayo unataka uyaweke. Maana ukiyasikiliza yale maneno yakikuingia kichwani yanaweza kufanya udidimie chini, uone kweli siwezi, mwisho siku unakata tamaa ya kufika katika pale ambapo unataka kufika. Kwa hiyo ni lazima usisikilize maneno ya watu ambao wanakukatisha tamaa, na hawa watu wapo katika safari ya maisha. Utakutana nao wengi sana, wanakupa mawazo ambayo yanakukatisha tamaa. Lakini kuna watu ambao vile vile watakupa nguvu ya kwenda katika safari yako ya mafanikio, lakini wapo wengi ambao watakukatisha tamaa. Kwa hiyo ni lazima uepuke watu wa staili hii. Na jambo la tatu ni utaanguka. Safari yote ya mafanikio kuna kuanguka. Sasa usijiulize sana kwamba nimeanguka wapi. Angalia umetelezea wapi, alafu rudi tena. Usikate tamaa, rudi tena, anza upya. Jaribu, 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 mwisho siku unafika kule ambapo unataka kufika. Na watu wengi ambao wamefanikiwa mara nyingi walianguka mara nyingi sana. Napenda kutumia mfano wa Sir Isaac Newton katika experiment yake ile ya bulb. Alifanya majaribio mengi sana, lakini kila anapofanya anashindwa. Sasa alipokuwa anashindwa anaangalia ni wapi ambapo nimeshindia, kwamba kumbe hapa sijafanya kitu fulani, hapa sijafanya kitu fulani, anajaribu tena. Mara Mara 100 sasa, mara 999 ndipo anakuja kupata jibu sahihi kwamba natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, mwisho siku ataiwaki. Kwa hiyo ni lazima utaanguka, lakini kwenye kuanguka kwako kule pasi ukatishe tamaa, bali angalia nimeteleza wapi ili nirudi tena niendelee na safari yangu ya maisha. Unaweza ukawa ni mfanyabiashara, umeweka pesa nyingi sana kwenye biashara yako, tena ulikopa, alafu biashara ukapata hasara. Usijiulize sana kwamba kwa nini imetokea hivi. Kikubwa angalia umetelezea wapi, then rudi tena anza biashara yako. Na jambo la nne, utapoteza mahusiano na watu wengi sana. Inawezekana ni watu wako karibu sana ulikuwa nao, wanaweza kaanza kuondoka katika safari yako ya maisha, kwa sababu nimesema hakuna binadamu ambaye anapenda ufanikiwe. Kwa utakutana na watu katika safari yako ya maisha ambao wanatamani wakusapoti mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna watu hapo hapo watajiengua katika hiyo safari, na watu ambao ulikuwa unawategemea sana, watu wa karibu sana, marafiki zako ambao wanakupa mawazo mbalimbali, lakini hawa wao watajitenga na wewe, wataona kwamba mwenzetu unaenda kufanikiwa, kwa hiyo wanakaa mbali. Sasa wewe isikuumize kichwa, focus kwenye malengo yako. Lazima watu hao utakutana nao na watu hao watajitenga tu na wewe, kwa sababu wanaona kwamba kuna kitu unaenda kukipata ambacho utawazidi wao, kwa hiyo wanajitenga mbali. Usikate tamaa, focus katika malengo yako. Na jambo la tano na la mwisho, utachukiwa bila sababu. Utachukiwa bila sababu. Hili jambo haliepukiki. Binadamu ana ile roho ya kumchukia mtu aliyefanikiwa. Kwa hiyo unapoelekea katika safari ya mafanikio, unapokaribia kufanikiwa, basi kuna watu wataibuka na kukuchukia bila sababu. Ni kwa sababu tu wanaangalia kwamba leo hii wewe unaelekea kwenye mafanikio au umepata mafanikio fulani. Kwa hiyo usiwaangalie kwa nini wanakuchukia, wewe angalia nini unataka kukipata. Angalia unaenda kufanya kitu gani katika mafanikio yako. Kwa hiyo hawa watu huwa hawaepukiki. Watu wanaokuchukia bila sababu katika safari ya mafanikio wapo wengi sana. Leo hii inaweza ukawa una safari ya mafanikio unaenda kuitafuta, lakini kuna watu ambao wamejitokeza tu wanakuchukia bila sababu. Wasikuumize kichwa, focus katika malengo yako. Basi haya ndio mambo matano ambayo hayaepukiki kabla hujafanikiwa. Ni lazima utakutana nayo tu. Kikubwa usikate tamaa wala usiyasikilize maneno ambayo yatakukatisha tamaa. Wewe angalia malengo yako. Safari ya mafanikio si safari lele mama. Ni lazima ufunge mkanda na ujitoe kwa nguvu zako zote na kwa bidii zote ili uweze kufikia malengo yako. Basi ni kuombe ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini video hii itawasaidia kwa namna moja ama nyingine, na niseme asante.